Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia utalii Wizara ya Maliasili na Utalii, Nkoba Mabula, amewaagiza wataalamu wa mazao ya msitu kutoka TFS kuongeza ubunifu wa kutangaza hifadhi za misitu hadi utalii wa ekolojia, yaani utalii wa malikale, kuongoza kwa kuwa na mapato mengi ya utalii kuliko utalii wa wanyama. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wa hifadhi wanaosimamia utalii katika hifadhi za misitu na mali kale zake yanayoendelea katika jiji la Arusha.
Ndugu washiriki, najua duniani kote imekuwa ikizungumzwa kuwa utalii wa misitu maarufu kama utalii ikolojia ni zao ambalo ni zao kongwe duniani, lakini hapa nchini bado ni zao changa. Kama ilivyoelezwa awali, utalii katika maeneo ya misitu umeanza kupewa msukumo mwishoni mwa miaka ya 2010 na kwa mara ya kwanza ndio umewekwa kwenye mpango mkakati wa wakala 2021 2026 kama lengo linalojitegemea. Pamoja na kuchelewa kuchagiza utalii wetu kupitia misitu, bado tuna nafasi kubwa ya kuonesha mabadiliko na matokeo makubwa yakaonekana. Hakuna kujisikia unyonge wa ulinganisho na maeneo mengine kama vile wanyamapori. Hii nairudia tena, hakuna sababu ya kusikia unyonge wa ulinganisho na maeneo mengine kama vile wanyamapori. Sisi katika maelezo yake alieleza hapa kwamba tulikuwa na takriban idadi ya watalii ambao wanakuja kwa ajili ya maeneo yetu takriban 57,000 na sasa tunazungumzia 250,000, lakini mapato yaliyotoka shilingi milioni 150 mpaka bilioni 1.9. Unaweza bado ukasema ni kiwango kidogo, lakini tumetoka kwenye milioni 150. Kwa hiyo kuna kazi kubwa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kujifili wanyonge utapokuwa unatazama mapato labda ya TANAPA au Serengeti tu peke yake, lakini ukweli ni kwamba sisi katika nafasi niliyopata kutembelea baadhi ya maeneo nilisema, na leo hii ninarudia, huko tunapokwenda tutapata fedha nyingi sana kwenye utalii ikolojia kuliko hata utalii unaotokana na wanyama. Awi. Lazima watendaji wenye jukumu hili katika vituo vyetu muwe na ari na uzalendo wa juu sana kusukuma utalii huu mbele. Hivyo nawasihi kila mmoja katika eneo lake ajitazame na aangalie fursa zilizopo ili kupanua wigo wa mazao ya utalii na kuvutia watalii wengi zaidi. Ndugu washiriki, kuteuliwa kwangu katika nafasi hii nimepata fursa ya kutembelea na kukagua kazi katika vituo vyetu mbalimbali ndani ya wakala. Baada ya kupata taarifa mbalimbali katika maeneo hayo na namna ambavyo mnatekeleza majukumu yenu na kushuhudia kazi mnazozifanya, nimetambua kwamba kuna kazi kubwa sana iliyo mbele yenu ya kuendeleza maeneo yenu.
Dr. Teresia Mugobi, yeye ni mkurugenzi idara ya utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Hapa anaipongeza TFS kwa kazi nzuri ya uhifadhi na utalii wa hifadhi za misitu na mali kale, ikiwemo kuanzisha matumizi ya TEHAMA kwenye utoaji wa huduma zake.
Nikiri tu kuwa wazi, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri, kwa vile taarifa tunapata na tunafuatilia pia na tunaona kwenye mitandao ya jamii kazi yenu iliyotukuka inaonekana. Ninawapongeza sana. Ndugu mgeni rasmi, nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana wahifadhi kwa kuwa chachu katika uendelezaji wa sekta ya utalii kupitia misitu au utalii ekolojia, katika kuwapongeza kwenye ubunifu wao, na ubunifu huu umeweza kuibua mazao mbalimbali ya utalii ambayo mazao haya yanachangia katika utekelezaji wa malengo ya serikali ya kuongeza idadi ya watalii na mapato yanayotokana na shughuli za utalii ekolojia. Kwa hiyo mchango wa utalii ekolojia katika mapato ya taifa ya sekta ya utalii yanajulikana. Tunawashukuru sana kwa kazi yenu nzuri. Naamini mafunzo haya mafupi yatawajengea uwezo, yatawapa hamasa, yatawapa ujuzi wa kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Na nyenzo hizi zilizozinduliwa au kuonyeshwa leo, mobile app na website, naamini mkizitumia vizuri tutafika mbali katika zao la utalii ekolojia. Ndugu mgeni rasmi, jukumu la wizara katika usimamizi wa sekta ya utalii ni kuwezesha uwepo wa sera, sheria na miongozo wezeshi ya kutekeleza shughuli za utalii. Tangu TFS waanze kutekeleza shughuli hizi, miongozo mbalimbali imeandaliwa ikiwa ni pamoja na kanuni za uwekezaji wa miundombinu ya malazi ambazo zinaendelea kutekelezwa, kanuni za kuwezesha uwekezaji wa miundombinu ya burudani na maboresho mbalimbali yanayofanyika kwenye kanuni mbalimbali za utalii zinazozingatia mahitaji maalum ya TFS kwa mazao mapya yanayoibuliwa katika sekta hii ya utalii ekolojia.
Naye kamishna wa huduma za misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo ameeleza kuwa maboresho makubwa yanaendelea katika utalii wa hifadhi za misitu yamelenga kutimiza adhima ya serikali inayotaka hifadhi za misitu kuchangia pato kwenye sekta ya utalii, na wamepandisha hadhi misitu 25 kwa ajili ya uhifadhi wa utalii hapa nchini.
Pande tulipoanza kwenye kuweka nguvu kwenye masuala ya utalii, sio miaka mingi sana, ni kuanzia katikati ya miaka ya 2010, 15 pale tulipoanza kubainisha maeneo yenye vivutio mahususi na kuviwekea msukumo wa kipekee na kuanza kupandisha hadhi baadhi ya misitu ambayo ilikuwa misitu ya kawaida, tukaipa hadhi ya kuwa misitu ya mazingira asilia, kuonesha kwamba ni maeneo ambayo yanahitaji kusimamiwa kipekee, kuwekewa nguvu za kipekee kwa sababu ya umuhimu wake kwenye uhifadhi wa bioanuwai, the diversity ya bioanuwai iliyopo. Ukizingatia nchi yetu katika maeneo yale ya bioanuwai 36, sisi tunayo maeneo takriban 6 duniani ambayo yanafahamika kwa kuwa na mtawanyiko mkubwa wa bioanuwai na mengi hayo katika maeneo ya misitu. Kwa hiyo tukaona tuweke nguvu kubainisha maeneo hayo na tukaanza kuhifadhi misitu hiyo. Tulianza misitu kwanza, tulianza msitu mmoja miaka 1997, tukaja 2015 tukaongeza mingine ikafika 12. Leo tunapozungumza tumeshapandisha misitu mingine hadhi na sasa tunayo misitu 25. Yote hiyo inawekwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha uhifadhi na kuitumia sasa watu kwenda kufurahia uhifadhi huo ndani yake. Na maeneo hayo afande ni yale ni kwa mujibu wa taratibu za uhifadhi duniani yanafahamika kuwa na ndio maeneo yenye uhifadhi wa juu zaidi kwa mujibu wa shirika la IUCN, International Union for Nature Conservation, ambalo lina categorize aina za uhifadhi. Kwa hiyo kusema nature forest reserves, haya ni maeneo yanayofahamika kuwa na uhifadhi wa kategoria ya juu zaidi duniani. Lakini kwa kuzingatia pia umuhimu wa kuunganisha uhifadhi wa misitu na masuala ya utamaduni na malikale, Wizara ya Maliasili na Utalii miaka takriban 6 iliyopita ili tukabidhi maeneo matano kwa ajili ya kuyasimamia na kuyaendeleza. Na maeneo haya ukiangalia yana muunganiko karibu sana kati ya hifadhi tunazosimamia na yenyewe. Kwa mfano tuna maeneo ya Mkongwe Bagamoyo yana connection nzuri sana na maeneo ya mikoko tunayosimamia pale Bagamoyo. Magofu ya Kaole vile vile yana muunganiko mzuri. Kituo cha michoro ya Mkolo pale Kondoa ambacho ni michoro ambayo katika eneo la hifadhi ya misitu ndani kuhifadhiwa. Kwa hiyo kunakuwa na connection ya kuhifadhi maeneo hayo. Lakini tuna magofu ya Tongoni kule Tanga, kituo cha magofu ya Kale kule Dr. Livingstone, na bila kusahau Art Building Tabora, ambako ni maeneo ambayo historia yetu ya binadamu katika nchi yetu, biashara mbalimbali zilizofanyika miaka ya zamani yana connection kubwa kati ya vituo hivi vya Tabora na uhifadhi wa misitu katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunasimamia maeneo haya ili pamoja yaweze kuendelezwa na kutoa mchango wake katika uhifadhi nchini na kuongeza kipato kinachosimamia rasilimali za misitu.
Kwa kama nilivyosema, uhifadhi wa misitu, lakini shughuli za uhifadhi za utalii katika misitu duniani ni jambo ambalo limekuwa la muda mrefu na msukumo wake katika maeneo tofauti tofauti ya dunia unatofautiana, lakini ukiangalia kwa historia katika bara la Ulaya kwa mfano na maeneo ya Asia, utalii katika misitu ni jambo ambalo limepewa msukumo mkubwa sana. Kule Asia unatumia sana misitu kwenye masuala yanayohusiana na matibabu na afya. Matibabu na afya. Visiwa vya Caribbean yote, maeneo ya nchi kama Cuba kwa mfano, utalii unaohusiana na afya unaotokana na utengenezaji wa dawa mbalimbali kutoka kwenye misitu umekuwa msukumo mkubwa sana. Kwa maeneo ya Japani kutumia sana concept ya forest bathing, kumaanisha kwamba kwenda kuacha matatizo msituni. Kwenda msituni unakaa huko unafanya tafakari, ukitoka umesahau matatizo yako. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo inafanya watu pia kurudia afya zao, hususan afya ya akili na masuala yanayohusiana hayo. Na watu wanasema ukiingia kwenye msitu kunakuwa na kelele nyingi sana, ila kwa sababu ya uwezo wetu mdogo wa kibinadamu wa kuchambua zile sauti, huwezi kuzisikia zote kwa kuchambua moja moja, lakini ziko sauti nyingi ambazo zinakuingia na kupata nafasi ya kukaa na kutulia, inakupa tulizo la moyo na akili. Si ndio jamani? Watu si mnapenda kupumzika msituni? Msituni si kuna giza giza kule, ukaa unatulia, hamna kelele, sio? Watu wa misitu mpo eh? Mabwana miti, au sio? Eh bwana. Si ndio bwana Gambalela? Jamani hapo mnakaa mnamzia Gambalela, kaa basi pale kwa muda kidogo, naona unapata shida kuchungulia kwa hapo. Hamia pale kidogo. Huyu kijana wetu yuko Rungwe kule. Juzi kaniambia amepata mafuriko ya watalii. Jamani, makofi mengi sana kwa Bwana Gambalela, anasema kuna mafuriko. Anasema.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.